Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu unatazama taarifa zetu za upeo wa TV47 mbashara kutoka chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi. Aliyekuwa waziri wa usalama nchini Fred Matiang'i sasa amesema hakadirii kufungua chama kipya kama ilivyotarajiwa katika juhudi za kuboresha uungwaji mkono katika muungano wa upinzani, huku akishikilia kuwa chama sio lengo kuu kwenye azma ya kisiasa. Matiang'i, ambaye ni mmojawapo wa vinara wa muungano wa upinzani, amemshutumu Rais William Ruto kwa kuwahadaa Wakenya kwa jina la Biblia wakati wa kampeni za mwaka 2022, huku akigeuza ahadi zake kuwa hewa baada ya kuchaguliwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Takriban miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, muungano wa upinzani bado unaning'inia kwenye utepe, pasi kufahamu ni nani atakayepeperusha bendera ya urais katika azma ya kumng'atua Rais William Ruto uongozini. Kwenye kikao na wanahabari wa runinga mmoja humu nchini hii leo asubuhi, Matiang'i amedokeza kuwa azma yake ni kusaka uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya wenye nia njema ya kubuni uongozi wenye mabadiliko tofauti na kubuni chama cha kisiasa.
Nchi yetu ya Kenya inasema sisi wote tusimame pamoja. Wakenya wamechoka na mambo ya kufurutana kwenda vikundi vikundi, as it were. Hiyo ni kitu ambayo tumekubaliana sisi wote.
Baadhi ya viongozi wa muungano huo wana vyama vya kisiasa wakiwemo Rigathi Gachagua wa DCP, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa DAP-K na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper. Awali, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alidokeza kuwa muungano huo ulipania Matiang'i abuni chama chake kipya katika juhudi za kuboresha azima yake ya kupeperusha bendera ya urais sawa na kupokea nguvu za kisiasa kwenye muungano huo.
Tuko na shida kwa nchi, alafu watu wakubwa, viongozi ambao wamechaguliwa, wanasema ni kabila moja iko na shida. Eti shida ni Wakikuyu wanataka kuharibu, ama ni watu kabila fulani wanataka kuharibu, na shida ni ya watu wote sisi. Kenya, ukienda huko Homa Bay nduru ni hiyo, Migori ni hivyo, Kisii ni hivyo, Taita Taveta ni hivyo, alafu uambiwe na mtu ambaye ni kiongozi eti ni shida ya kabila moja.
Matiang'i hata hivyo amedinda na kukanusha tetesi kuwa amejiunga na chama cha Jubilee anachoshikilia kuwa kimemlea kisiasa tangu alipokuwa kwenye serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
The country is looking for a fixer to sort out problems. That fixer is not, they are not going to ask you what tribe you are. They wanataka solution.
Mwanasiasa huyo ambaye alitamanika sana na vijana wa Gen Z baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka jana, amemkashifu Rais William Ruto kwa kuwahadaa Wakenya kwa jina la Biblia kwenye kampeni za mwaka 2022. Huku akitaka uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya, Matiang'i ameshikilia kuwa hana rekodi ya ufisadi, kwani hajawahi husishwa na siasa za aina yoyote humu nchini.
I maintain that philosophy of come one, come all. Tutafanya kazi pamoja na wale wote ambao wana nia kama yetu ya kubadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya na kutoa nafasi ya mwafaka ya kutumikia taifa la Kenya. Ikiwa kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu mimi ndio nitapewa hiyo nafasi, nitafanya vile nitakavyoweza na vile Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.